Ndoto yako itakapokuwa kubwa, mahusiano yawe ni 0.00000. Kwa nini? Ndoto yako ikizidiwa sana na mahusiano, baba wapo wazuri ni utawakuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika safari ya maisha lazima uwe na ndoto. Kwa hiyo kwenye ndoto Mungu huwa anazungumza na watu. Kwenye ndoto Mungu huwa anaongea na mtu. Kwenye ndoto Mungu anaweza akakwambia hatima yako ya kesho itakuwa nini. Ukiwa na ndoto ukawa unaota. Shida yetu sasa hivi hatuna ndoto. Hata ukiota unashangaa unakimbizwa na bibi. Hata nikieleza ndoto ndio maana unielewi. Sasa bibi anakukimbizaje wewe kijana kabisa? Hivi wewe unaonaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto ni sauti ya Mungu. Hebu soma Hesabu 12 mstari wa 6. Tupenda kumalizia. Na Ayubu 33:14. Na mwingine Mwanzo 20 mstari wa kwanza na wa tatu. Tusome hapo Hesabu 12 mstari wa 6. Aliyepata some. Inasemaje? Sasa soma sasa.
Hesabu 12:6.
Ehe.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Ehe. Unaona Mungu anasema na sisi katika ndoto. Ndoto Mungu anaweza kuzungumza nini unatakiwa usomee. Kuna wakati kwenye ndoto unaweza ukaambiwa kitu usomee ambacho watu wengine hawawezi kukuelewa. Lakini ukiamini hiyo ndoto utafika mbali. Kwa hiyo kwenye ndoto Mungu anaongea na wewe. Ayubu 33 mstari wa 10 na 33:14.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Ehe. Ehe.
Katika
Unaona? Katika ndoto Mungu anazungumza. Kwa nini leo hii hatuoti vitu kama hivyo? Lakini kumbuka Biblia inasema mwaka wa 300 Yoeli akatabiri. Akasema wakati wa mwisho watu watakuwa wanaota ndoto, wataona maono, vijana wata. Inasemaje Yoeli 2:26? Inasemaje? Utabiri huo. Na mwingine atufungulie Matendo 2:17. Ehe, tuone. Soma. Ehe, soma haraka. Ehe. Yoeli 2:26. Kuna walokole kweli huko? Form 1. Ehe, some. Ehe. Sasa.
Yoeli 2 kuanzia 28.
2:26.
26 inasema, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu.
28.
28 Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ehe. So unaona kuna maono na ndoto. Huyu anatabiri mwaka wa 300 kabla ya Yesu kufika hapa. Lakini mwaka wa kwanza Petro akaliona hilo jambo katika Petro wa kwanza pale Matendo ya Mitume 2:17. Sasa Petro anathibitisha karne ya kwanza. Karne ya kwanza anakiona hicho jambo ambalo limetimia la miaka 300 iliyopita. Ehe, tusome hapo.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Eh. Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake.
Basi, unaona vitu kama hivyo. Mwaka 300 anasema kwa hiyo sasa hivi ni tatizo letu sasa hivi mwanangu, ndoto tutakazoziota za vijana wengi ni za mapenzi. Umelala na binti. Unajua kwa nini mnaota mindoto hiyo? Mnaangalia ex. Mnaangalia picha za uchi. Ndio maana mnaota mandoto kama haya. Na usijifanye hapa mlokole, unajua mchungaji, sasa hiyo sio Biblia. Wewe uliona nini juzi?
Nimeyapitia. Kwa hiyo kunidanganya huwezi. Haleluya. Kuna mchungaji anaweza akabariki hata staili ya Diamond. Hamjui hata Diamond mwenyewe. Lakini mimi nikiona staili fulani umependa nasema ah, hiyo ya Mbosso. Acha ujinga. Kwa nini? Najua. Haleluya. Kuna vitu ambavyo tunajuana vijana kwa vijana, mzee hajui hata masturbation ukimwambia, kitendo gani hicho? Zina kwa sababu gani? Yeye alioa na miaka 18. Vijana sasa hivi tunaoa tuna miaka 35, wapi na wapi? 18 alipobalee tu akapewa mke, hajachagua. Sisi mpaka uchague, upite kwanza floor ya kwanza kwenye education uangalie, mtaa wa pili uangalie, mpaka uje uzunguke ukutane na ase na ex wako, ni kazi ngumu sana, kwa sababu utakuwa umejithibitisha kweli. Wale wenzetu walichukuliwa wakapewa, lakini sisi mpaka miaka 35, 30 ndio unaoa. Sasa kuna vitu ambavyo unaota sio vizuri, picha za uchi, na wengine wanajikaza kweli, bado katika jina toka, ukienda kulala tu unaota. Na ukweli huo unauma. Ukimwona mtu anasema sasa pastor, mbona anahubiri mambo hayo? Muangalie mara mbili. Alafu angalia mikono yake. Nitakufundisha namna unaweza ukakutana na mtu ukishikana hivi mikono, unajua kabisa huyu hii ase anafanya masturbation. Naweza nikawasimamisha hapa tu nikawaambia, hebu niangalie watu wanaofanya masturbation. Ni simple sana. Hakawezi kukakamaa. Hakawezi. Ni simple. Wala sihitaji Roho Mtakatifu. Ni simple kukujua. Lakini kwa nini kujua? Kwa nini wewe mwenyewe usijijue? Kwa sababu gani unajua? Unapofanya masturbation, uume wako unaingia ndani. Unakuwa ufanye. Unakuwa ile uume wako ni mdogo. Na ukiwa na uume mdogo maana yake hauwezi kufunction kabisa. Na madhara makubwa ya masturbation ni hiki. Kwa sababu unafanya masturbation, iko siku sasa au utachoka tena kutumia mikono. Kifatacho utatamani ubustiwe na mwenzako ili isimame. Ndio madhara yake, ndio ushoga unaingia hapo. Tumwangalie jirani yako. Umeona? Wewe unayefanya masturbation maana yake unakaribisha ushoga. Kwa sababu haitaweza kusimama mpaka ubustiwe. Sinakwambia tu hata kama ukichukia yake kukuta ndio utanikumbuka, pastor nipe dawa. Ah, dawa ndio hii ninayokuambia. Baya eh? Bwana Yesu asifiwe. Sijamruhusu Roho. Yaani ukimruhusu Roho Mtakatifu hapo, unashangaa tu unasema wangapi wanafanya masturbation, utashangaa unanyanyuka hapo mwenyewe bila wewe kujua. Kwa hiyo usiweke kiburi. Na alivyo ajabu Mungu, yaani wa ajabu kweli yani. Nikisema tu mnyanyuka unaifanya masturbation juzi Jumatatu Jumatatu, utashangaa unasema, alafu utajishtukia umesimama, alafu haujui nini kimekusimamisha. Kwani kuna nguvu, yani Yesu ninapofanyaga linakukamata hii miguu, alafu unakuwa ujielewi, unakuwa kama chizi yani. Unashangaa tu, njoo mbele, unakuja mwenyewe. Alafu baadaye hivi nilipitaje? Ah, ni Roho Mtakatifu anahitaji msaada wako. Kwa hiyo tuache. Jidhibiti vitu kama hivyo. Ukiona vitu vimeenda vibaya, ngoma imesimama, mwagia maji ya baridi. Haleluya. Usichochee mapenzi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.